Kitu kimoja ambacho natamani niweze kushare na wewe leo, tupo katika dunia ambayo watu wengi wanatumia nguvu zao zote katika kuyafanya kwanza ya duniani, ikiwemo katika utafutaji, wakimweka Mungu pembeni kwanza, na wengine wamekuwa wakimfanya Mungu baadaye. Namaanisha nini? Kwamba yatangulie kwanza mengine yote walio nayo, ndipo Mungu aje baadaye. Wamekuwa badala ya kwamba Mungu kwanza, imekuwa Mungu baadaye, alafu kazi kwanza. Imekuwa Mungu baadaye, alafu ndoa kwanza. Mambo mengi yamekuwa yakifanywa, alafu Mungu yupo kando. Baada ya kufanya ndipo Mungu anatajwa. Nataka nikwambie kitu kimoja, anaitwa Alfa na Omega. Kila kitu kwenye maisha yako mfanye Mungu awe ni kwanza kwanza, kabla ya chochote kile kwenye maisha yako. Mtangulize yeye, awe ni mmoja, awe ni kwanza. Utamwona akikutetea. Yupo mpaka sasa na nakuhitaji. Ubarikiwe sana.